Hujambo mtazamaji wa Taarifa.com, ni kukaribishe katika habari mbalimbali zilizojiri hapa nchini. Na leo hii tunaangazia siku ya TAMSYA Hijabu Day ambapo imefanyika kitaifa mkoani Dodoma. Jina langu Abdallah Bakari, ni kusiwe nami mwanzo mpaka tamati mwa makala hii. Kila mwaka jumuiya ya vijana na wanafunzi wa Kiislamu Tanzania TAMSYA huwa inaadhimisha siku ya Hijabu Day kwa lengo la kuhimiza umuhimu wa vazi hilo na kutoa elimu mbalimbali na matamko kadhaa juu ya hijabu na kutokomeza unyanyasaji kuanzia mashuleni, vyuo na maeneo ya kazini. Mwaka huu TAMSYA Day kitaifa imefanyika jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabiri Shekimweli. Alipowasili mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabiri Shekimweli katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, alipokelewa kwa maandamano mbalimbali. Maandamano hayo ambayo yaliongozwa na idara ya wanawake kutoka taifa yaliyobeba kauli mbiu mbalimbali.
TAMSYA is you and I. TAMSYA is you and I. TAMSYA is you and I.
Baada ya kupokea maandamano hayo, Jabiri Shekimweli mkuu wa wilaya Dodoma mjini ilifuatiwa na risala iliyosomwa na amiri wa TAMSYA mkoa wa Dodoma Mwalimu Jafari Daya, ambayo katika risala yake ilielezea changamoto mbalimbali na kadhia zinazowakabili wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na baadhi ya vyuo, na hapa anaelezea.
Wakati uongozi ukiwa unashughulikia mambo haya ya utekelezaji kama vile upatikanaji wa fedha ili kukamilisha umiliki wa ardhi ambayo iko Dodoma, ambayo imekuwa ni ya muda mrefu kwa sasa, upatikanaji wa posho au nauli za walimu wanaojitolea kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu shuleni, kwani hakuna mtu maalum au taasisi maalum ambayo tayari imejiweka kuwasaidia walimu wetu wanaofundisha somo la dini shuleni. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto zote hizo tulizonazo hapo juu, yapo mafanikio ambayo TAMSYA Dodoma imeyapitia kushirikiana na TAMSYA Taifa. Mafanikio hayo, TAMSYA Dodoma tumejaliwa kupata ardhi yenye eneo la ukubwa wa mita za mraba 29,200, takriban ekari 7. Pia tukawa tumefanikiwa kumilikishwa tarehe 2 mwezi wa 6 2020 kwa kupewa invoice yenye gharama ya shilingi 14,175,950. Hadi sasa kiasi chote tulichopewa cha kulipia tumekikamilisha. Hata hivyo, kilichobaki ni kiasi cha shilingi milioni 2.5 tu ili kukamilisha michoro na kupata kibali cha ujenzi.
Baada ya risala kutoka kwa amiri wa TAMSYA mkoa wa Dodoma, alifuatia shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu Shaban, naye akaelezea umuhimu wa stara kwa wanawake na umuhimu wa uvaaji wa hijabu. Na hapa Sheikh Mustafa Rajabu anaelezea na kutoa wito kwa jamii.
Bali nikushukuru wewe kwa dhati kabisa kukubali kuungana nasi katika siku hii ya leo adhimu na muhimu, siku ya kushughulikia swala zima la utekelezaji amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo. Lakini pili, niwapongeze sana vijana wetu wa TAMSYA nchi nzima kwa kuienzi siku ya hijabu kwa vitendo. Na hii ndiyo kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye kazi. Hajatutaka tuwe wazungumzaji tu, lakini tuonyeshe kauli kwa vitendo. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani, alipomwambia Mtume Muhammad, wa qul i'malu fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun, Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuambia umati wako, ndio sisi umati Muhammad, fanyeni kazi, kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Miongoni mwa amri ya kuamrisha mema ni swala zima la kuchukua na kufanyia kazi amri ya Mwenyezi Mungu ya kudumisha na kuenzi na kuvaa hijabu. Fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona kazi mnayoifanya. Kwa hiyo vijana wa TAMSYA, hili mnalolifanya Mungu analiona, wa rasuluhu, pia na mtume anaona, walmuminuna, na waumini wote wanashuhudia kwamba kazi mnayofanya ni utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaelimisha wanawake wale wasiojua umuhimu wa hijabu, waielewe umuhimu wa hijabu ndani ya kaya, familia, mtaa, wilaya, mkoa, taifa mpaka kimataifa, kwamba amri ya kuvaa hijabu sio ombi, sio ombi, ni amri ya lazima na si jambo la kufumbia macho hata kidogo, kwa sababu sheria yetu ya dini yetu ndiyo inawataka wanawake wote wavae hijabu. Hii ni amri. Amri hii haimchagui masikini, fakiri, tajiri, mbunge, waziri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hata rais. Hii ni amri ambayo kama wewe ni Muislamu unatakiwa ufanye hivyo haraka sana. Na wewe ukiacha kutekeleza amri ya Mungu unapata madhambi, kwa sababu umekiuka na umeasi maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kuvaa hijabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hijabu tafsiri yake ni stara. Maana ya hijabu unaoambiwa au wanaoambiwa wanawake kina mama wavae, maana yake kuwa hijabu ni stara inayokustiri mwanamama wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, kukutunzia utu wako na heshima yako katika jamii. Na kinyume cha kuacha kuvaa hijabu stara ni kwamba unatembea uchi, na binadamu hana sifa ya kutembea uchi. Wenye sifa ya kutembea uchi ni wanyama tu. Binadamu aliyezaliwa na akili timamu lazima ahakikishe analinda na anatunza heshima na utu wake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanamke yeyote wa Kiislamu ambaye hatotekeleza amri ya kujistiri, huyu hana tofauti kati yake yeye na mnyama. Huyu tayari amejiondolea heshima yake, huyu tayari amevua utu wake, huyu tayari amekwisha jionyesha maumbile ya mwili wake kwa watu hata ambao wanaoharamu naye. Ndugu yetu, mgeni wetu rasmi, kwa nini nayazungumza haya? Si jambo lenye kufichikana kuwa ni amri ya Mungu. Jambo hili sio amri ya TAMSYA wala sio amri ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wala sio amri ya jaji, wala sio amri ya serikali, ni amri ya Allah. Turudi katika Suratul Ahzab aya ya 59. Suratul Ahzab aya ya 59. Mwenyezi Mungu alipokuwa anamwamuru mtume wetu, kiongozi wetu Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwa kumwita ya ayuha nabii, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kulli azwajika, kwanza anza kuambia wake zako, kwanza wake zako wale watu wa karibu, manake wake wa Mtume Muhammad. Mtume aliambiwa aanze kutoa amri ya stara kuanza kwa wake zake. Kulli azwajika, sema waambie wake zako, wa banatika, na wa mabinti zako, watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin. Angalia hapa, hakusema wa azwaji mu'minina, na wake. Isifahamike hijabu wanaovaa ni wale walioolewa tu. Aliposema Mwenyezi Mungu wa nisail mu'minin, anamaanisha aliyekuwa ndani ya ndoa na asiyekuwa ndani ya ndoa, awe mdogo awe mkubwa, awe waziri awe rais, awe mbunge awe diwani, almuhimu ni mwanamke. Wa nisail mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin, wateremshe shungi zao, stara zao kwa kujistiri kwa hijabu. Kwa nini? Ili watunze utu wao na heshima yao katika jamii. Dhalika adna alla yurafna fala yudaina, hilo litawapelekea kuwa ni wanawake watukufu wenye heshima watakapostiri mili yao kwa kuvaa hijabu, ili watambuliwe kati yao wao wanawake wenye heshima na wanawake wasiokuwa na heshima ni wale ambao hawajistiri, hawateremshi shungi zao, hawavai hijabu. Tuweke mipaka hapa. Wale watakaojistiri, dhalika adna, hilo la kujistiri linapelekea alla yurafna, kwamba kutotambulika wao ni wanawake waovu kwa kutovaa hijabu. Fala yuudhina, hawatoudhiwa. Wakitovaa hijabu wakavaa nguo zao, vimini vyao vya kubana na manywele kuyaachia bila haya, kama mkia wa ngamia au wa ng'ombe, hilo litawapelekea hata watongozwe na watoto wao pia, litawapelekea kukashfiwa, kutazama maumbile yao wakatamaniwa, utu wao na heshima yao itakuwa iko wapi? Wa kana Allahu ghafura rahima, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kukubali msamaha. Kama mtakuwa hamvai hijabu mkabadilika sasa mkawa mnavaa hijabu, Mwenyezi Mungu atakusameheni yale ya nyuma ambayo mmeyafanya, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mpole. Ndugu mgeni rasmi, ni lazima leo jamii ibadilike, ijitambue. Ni jukumu la viongozi wa dini ya Kiislamu, lakini ni jukumu la viongozi pia vile vile wa serikali kuhimiza hijabu. Hijabu ni stara, hijabu ni heshima. Na Waislamu lazima sisi wenyewe tukubali kujistiri. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah tabaraka wa taala hayuko tayari kubadilisha maisha ya watu. Maisha yetu kama Waislamu hayatobadilika. Kila siku tutadai tunaonewa, kwa sababu hatuko tayari kufanyia kazi maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukikubali kubadilika, Mwenyezi Mungu naye ataleta hidaya ya kutubadilisha. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, Shekhe mkuu wetu wa Tanzania Al-Habib Al-Haj Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ndani ya slogan yake ya kila siku ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, inaendana na kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, jitambue wewe ni nani katika jamii. Badilika, kama uliokuwa unaenda si sawa, fanya yaliyokuwa sawa sawa. Kama ulikuwa uvai hijabu, sasa badilika, vaa hijabu, hamasisha hijabu, lingania hijabu, elimisha umuhimu wa hijabu. Acha mazoea, acha mazoea kutembea kichwa wazi.
Acha mazoea ya wewe kutofahamika ni Muislamu au sio Muislamu. Muislamu ana dalili zake za kuonekana huyu ni Muislamu. Mwisho, kwa kumalizia maneno yangu, ninasema yafuatayo. Ndugu zangu, tuenzini Uislamu wetu, tudumisheni amani na utulivu ndani ya nchi yetu, tudumisheni umoja na mshikamano kati yetu na kati ya taasisi zetu za Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumaliza kwa maneno mafupi yenye ujumbe mzuri, Shehe wa mkoa wa Dodoma alifuatiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabiri Shekimweli. Yeye hapa anaelezea umuhimu wa stara, lakini vile vile na kujibu changamoto baadhi zinazowakabili wanafunzi na vijana wa Kiislamu kwa mkoa wa Dodoma, ikiwemo swala zima la eneo lenye hekari 7.
Kwenye maskuli nipende kusema serikali ya awamu ya sita na serikali zetu kwa ujumla zilizotangulia zinatambua kwamba zenyewe kama serikali hazina dini na serikali ya nchi yetu haina dini, lakini inatambua na kuheshimu dini za Tanzania mbalimbali, na kwamba imetoa uhuru wa kuabudu kwa dini zote, lakini pia inatambua mavazi mbalimbali yaliyo rasmi kwa dini hizo, na kwamba haiingilii mavazi hayo alimradi mavazi hayo hayaathiri maadili ya Tanzania, na vazi la hijabu haliathiri maadili ya Tanzania, zaidi zaidi inayadumisha. Na kwa namna hiyo imetoa pia uhuru wa kujumuika na kufanya shughuli za dini aliyekuwa watu wamejistiri katika mavazi wanayotaka. Kwa hivyo kwa upande wa serikali, kauli yetu itazingatia yote ambayo tumeainisha ya uhuru wa kuabudu, uhuru wa mavazi na ikiwepo vazi hilo la hijabu. Lakini pia tunatoa rai kwa wanafunzi, lakini pia kupitia TAMSYA, kama kuna maskuli kama mlivyosema, ambapo kuna changamoto mlizoziainisha, tuzipate katika urasmi. Tusizungumze jambo hili zito kwa ujumla wake, kwamba kuna wanafunzi wanazuiliwa kuvaa hijabu maskuli, na hamu ya kufahamu ni shule zipi hizo, kwamba kuna wenye kuvaa mavazi hayo wanawanyanyapaa, wanawasengenya na kuwabeza. Nina hamu ya kufahamu ni shule gani tuweze kushirikiana kuchukua hatua. Lakini vinginevyo sisi kwenye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa dini na viongozi wa dini, na katika namna ya maridhiano, katika namna ya masikilizano tunashughulikia changamoto mbalimbali za ustawi wa jamii, lakini pia masuala ya umoja na amani na hata masuala ya mikutano au miungano ya kiimani. Na nafahamu shehe wetu Sheikh Mustafa Rajab ni mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano ya mkoa wetu wa Dodoma, kwa pamoja na viongozi wa dini, wazee maarufu na baadhi ya viongozi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo jambo linazungumzika Sheikh Rajab, tuna nafasi ya kusema ni wapi na wapi tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya kuhimiza wadau wote kutambua umuhimu wa kudumisha umoja, mshikamano, utengamano na uhuru wa nchi yetu, tukianza kubaguana kwa mavazi na mavazi ambayo kwa hakika ni amri ya Mwenyezi Mungu inaweza ikapelekea taharuki tusiyohitaji. Aidha, tunakemea wote wenye matendo hayo na kuwataka waache kuwanyanyapaa wenye kutii matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niombe pia moja ya changamoto ambayo hamjaisema wala sio kwa upande wa jamii na serikali. Wasemaji waliotangulia wameainisha faida nyingi za kuvaa vazi la hijabu. Sio nia yangu kuzirejea zote, lakini ni vyema nikataja chache. Lakini kubwa la msingi ni utambulisho wa mwanamke mwenye heshima na aliye na stara. Ndugu zangu, wanasema kizuri chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Hicho chema wala hakipatikani kwa wepesi. Ukitaka dhahabu utafanya uchimbaji chini huko, utatoka jasho na damu kuipata. Lakini kitu chenye ubaya kinafanya manufaa, kinafanya taratibu za manufaa kuweza kupata uhalali. Kwa hiyo kutembea hali ya kuwa haupo katika stara Unakuondolea heshima.
Baada ya kumaliza kwa risala hiyo, wadau mbalimbali walielezea namna wanavyoguswa na kuelezea umuhimu wa hijabu kwa mwanamke. Bi Aisha Nobe, mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima kutoka wilayani Kondoa na mwenyekiti wa JUAKITA wilaya Kondoa, ambaye pia ni mlezi wa jumuiya ya vijana na wanafunzi TAMSI ya wilaya Kondoa, anaelezea na kutoa wito kwa viongozi pamoja na jamii ya Kiislamu.
Akivaa hijabu kama nilivyovaa, anaona joto, kwanza linamtia labda ghasia, labda hatacheza, labda hatalima. Lakini hijabu hili mimi lipo la kulimia, lipo la kucheza, lipo la kumwaga nzege na mwaga nalo nzege hijabu hili, na nakuwa ni mtu mzuri kama kawaida, kama stara katika mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wahamasishwe na waelimishwe na mashehe. Naomba niseme kwa mashehe, kuanzia ngazi ya mamufti wa Tanzania pamoja na kabineti yake, na ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata, na wahadhiri wote wanadai, wanaume na wanawake, tusisitize wanawake wa Kiislamu kuvaa hijabu kama stara yetu.
Baada ya ujumbe huo, katibati kutoka taifa Amina Musa pamoja na Umi Mihjan Omar Bakari kutoka shule ya sekondari Lukundo iliyopo Dodoma mjini wanaelezea umuhimu na kutoa wito kwa wanafunzi wa Kiislamu pamoja na jamii ya Kiislamu kwa ujumla juu ya umuhimu wa hijabu.
Hivyo tukawa tunaitaka wizara tukutane nao, tuongee nao, tuwakumbushe kwamba kuna mwongozo huu, japokuwa mwongozo unatoka mwaka 1999 hadi 2004.
Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. After thanking Allah subhanahu wa ta'ala and sending salam and blessings to our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, I am greatly honored to be with you in this blessed day of Hijab Day, which is organized by Tamsia Dodoma.
Tunataka tukae nao tuwaombe huu mwongozo uwe updated na ufahamike katika mashule yote, kila shule ifikishiwe mwongozo ili iwe rahisi kwa walimu katika mashuleni kuelewa kwamba ili swala limetoka wizarani, linajulikana. Kwa hiyo ni ruhusa kwa mwanafunzi yoyote kuvaa hijabu, na hiyo hijabu iwe ya namna gani.
I would like to thank the leaders of Tamsia Dodoma and in the hereafter.
Faida moja ya hijabu ni kumuondolea aibu.
The second benefit of hijab is a woman who is wearing hijab is identified as a woman with piety, with honesty, and with trustworthiness.
Wasichana wengi tunatakiwa tuvae stara, kwa sababu stara inakufichilia mwili wako. Hijabu inahitaji kukufanya wewe mwili wako wewe uwe na stara. Hijabu haiwezi kukufanya, ila hijabu lazima ikufanye wewe uwe na stara. Hijabu itakufanya uheshimike.
Because she is identified as a Muslim woman who is honest and trustworthy.
Hijabu pia inaweza kukupa cheo. Hijabu pia hiyo hiyo inaweza kukuondolea matamanio ndani ya watu wote wanaokutazama.
As the Quran says, ذَلِكَ أَدْنَى يُعْرَفْنَ.
Hijabu inakufichilia mambo muhimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehitaji yasionekane kwa watu, zaidi ya kuonekana wewe na mwili wako mwenyewe.
This is the identity of a Muslim woman, is a pious woman. The third benefit of hijab.
Mtazamaji wa Taarifa.com, ikumbuke kwamba maadhimisho haya ya hijabu yameendana sambamba na kauli mbiu isemayo hijabu ni haki yangu, stara yangu, kitambulisho changu, popote nilipo nipo nayo. Mimi sina la ziada kutoka katika viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, Joseph Mshanga alikuwepo nyuma ya kamera. Jina langu Abdalla Bakari, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Taarifa.com. Lakini pia tunawatakia Watanzania wote maadhimisho ya Hijabu Day kwa amani.
Ambia hijabu kwa mwanamke wapendeza na kwambia, obu kwanza nyanyueni mikono kwanza kidogo, iwe kama jambo lenu mikono kwa nyanyueni. Kama kweli mekugusa shairi langu hijabu, hijabu kwenu muhimu, acheni temazoea. Shehe wetu wa mkoa umewasia jahazi letu kila Kiislamu, jambo lako asilia. Ni kaka yuko makini wala hana kiburi. Shehe wetu wa mkoa katusiaja hijabu. Wanawake sikieni ili kwanza mtambue hijabu kwenu muhimu, msikae uchi uchi. Lana kwake ni Mwenyezi, mtajipatia jamaa. Hijabu kwa mwanamke jambo lenu asilia. Kwanza cheki mwanamke ukivaa zako hijabu, wapendeza kwa heshima zako tena ni busara. Ndugu yetu wa mkoa mheshimiwa nakwambia, kijana kwanza mweupe mambo yake yako supa, wala hana kiburi. Natoa yangu maneno, shairi limeshakwisha, utezi unaingia. Aswalia Mtume Muhammad, aswalia Mtume Muhammad.